Yes, yo, uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital? I hope uko poa, na mimi Ammari Masimba nikija nazo ripoti za burudani kwako, basi niko salama kabisa. Leo nina ripoti moja kutoka kwa chawa maarufu mjini aka DC wa Insta, Mwijaku. Amekuja na kitu ambacho ni cha tofauti kidogo na ambavyo watu wamemzoea. Kwenye ukurasa wake wa Instagram masaa machache yaliyopita amempost Diamond Platnumz na kumuwish au kumtakia heri kwenye siku yake ya kuzaliwa. Sasa kumtakia heri sio tatizo, yale ambayo ameandika ndio ambayo yameshtua watu. Sasa na nukuu ya kwake, then nitaomba maoni yako wewe kama mtazamaji, kama mdau wa burudani. Nasib Nyange, Uncle Dangote, life begins at 40. Mfalme Solomoni alipata kusema marafiki wengi wanaweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako Diamond Platnumz, najivunia kuwa na rafiki anayeniambia ukweli machoni mwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako wa unyenyekevu na unyenyekevu wako wa kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambo maridhawa linalotimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na akili ya uchumi kama Joseph wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Ewe Elon Musk wa Kiruguru, Diamond Platnumz Nasibu Nyange, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako leo ni ishara ya kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai kwa kuwekwa utu wako katika jamii. Lipe hadhi jina lako, kwani litakapobaki litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu. Wakati wa furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are my right hand, live life to the fullest, black excellence, all the best angel investor, Nasib Nyange, happy birthday champ. Akamalizia hala. Sasa huyu ni Mwijaku ameandika haya, na tunafahamu wadau wengi wa burudani au wafuatiliaji wengi wa mambo ya burudani, Mwijaku mara zote amekuwa akimponda au akimwandika kwenye maandishi yasiyo mazuri bwana Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba wana kauhasama fulani, lakini za ndani kabisa ni kwamba Mwijaku na Diamond ni marafiki wakubwa tu, tena wanashauriana mpaka kwenye mambo ya kazi. Ukiachana na slide hiyo ambayo amempost Diamond Platnumz, aliweka slide nyingine kwenye Instagram yake akivujisha moja kati ya jumbe ambazo ametumiwa na Diamond. Jumbe hii nainukuu, inasema kwamba hongera sana, nimeona balaa lako ndugu yangu. Nilitaka kuandika jana kupongeza na kuwaambia watu namna wanapaswa kuwaheshimu na kujifunza mifumo ya kubuni kutafuta riziki na si kuleta dharau kazi za watu na kujifanya wao ndo wajanja, wana akili, eti wao watoto wa mjini, ilhali hadi leo hawana mbele wala nyuma. Mwijaku alijibu meseji hiyo kwa kuweka alama ya shukrani ya mikono miwili, yani zile emoji za mikono miwili tatu. Inaonekana kabisa hawa watu ni marafiki wa karibu sana na wanashauriana kwenye mambo mengi. Sasa dondosha comment yako hapa, wewe unafikiriaje au ulikuwa unadhani watu hawa walikuwa wanaishi maisha gani? Hii ni Mwananchi Digital, naitwa Ammari Masimba. Kwa taarifa zote na ripoti za burudani endelea kubaki na Mwananchi Digital mwanzo mpaka mwisho, usichoke.